Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Chobu Mwanyi kutoka Ugembo Musora. Swali nataka kuuliza ni kwamba mara nyingi mimi huwa naota nikikimbishwa na napepwa na maji mara nyingi sana. Mara nyingi sana naota nikilishwa chakula kwa masizi, kwa sele mbalimbali. Hiyo ni swali nataka kuuliza. Mara nyingi naitwa kuombea mkutano ianze ama kwa mazizi, kitu kama hiyo. Sasa kitu yenye imenileta ukinijibu hiyo, joint zangu huwa zinafula sana. Hii mkono nainua na hii ingine ndio nibebe juu. Nimetembeza kwa mahospitali wanapima kuna kitu, ndio imenileta hapa.
Anayeona kwa ndoto maji inambeba ni roho ya mafuriko ya kuishiwa. Ukiota unakimbizwa hata usiku ni roho ya uchawi. Mtu yuko nyuma yako na uchawi. Usifurahie ukiona unaomba kwa matanga mkutano ianzishwe. Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizo ndoto ziishe na mikono yako ipone.
Nafanya biashara lakini huwa nasumbuka tu hapo hapo.
Hiyo ni roho ya stagnancy, ipigwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kinachofanya mtu anasonga kinaitwa nyota. Wengine wanatafuta nyota kwenye madhabahu na sacrifice zao. Baba, wacha niseme hivi mtu anielewe. Wakati Samueli amepaka Sauli mafuta, Sauli angesonga mpaka akaambiwa peleka sacrifice. Wakati Mungu anaacha Sauli anampa Daudi mafuta. Daudi alikaa na hiyo mafuta na hakusonga mpaka Samueli akamlilia Mungu, mpaka lini Sauli atakuwa kiongozi na hii tabia? Mungu akamwambia, kwa nini na mpaka lini mtalilia Sauli? Mwambie Daudi muende madhabahuni mtoe sacrifice ili uongozi toke kwa Sauli iende kwa Daudi. Wakachukua mwanambuzi wakaenda madhabahuni. Roho mbaya ikaenda kwa Sauli na roho nzuri ikatafuta Daudi.
So la kufanya.
Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Sir,
Utapona tu kwa ibada hii.
thank you.
Unaona damu ya Yesu ukichanganya na damu yako, ushapona.
Asante.
Mpe Yesu makofi mazuri.